Ni katika kijiji cha Seluka kilichopo wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, ambacho ni takribani kilomita 100 kutoka Dodoma mjini. Ayo TV tumefika baada ya kupata taarifa kuhusiana na mgogoro uliokuwa unaendelea hapa kwa wanakijiji, baadhi ya wanakijiji wakiamini kwamba matatizo wanayopata katika eneo hili la kijiji yanatokana na imani za kishirikina, hivyo wakafanya jitihada za kumtafuta ambaye anahusika tatizo hilo, hasa tatizo la maji.
Zaidi ya wazee 60 waliitwa kwa ajili ya kutambika maji, kwa sababu tumepata maji na baadhi ya watu wasiojulikana mtaani kwenye vilabu, kwenye pombe, wakiwa wanazungumza kwamba mfanye mfanyavyo maji hamwezi kunywa. Wazee 60, zaidi ya 60 wakaita wataalamu waje watusafishie kisima chetu au watutambikie kisima chetu. Kule kule kisimani watu tulijaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nirudi kidogo kwamba serikali haiamini uchawi, serikali haiamini uganga. Kuhusu serikali ya kijiji, masuala haya ya wataalamu hawahusiki hata kidogo. Ni kijiji kama kijiji tulichoandamana.
Licha ya hatua mbalimbali ambazo zilichukuliwa na serikali kuhakikisha maji yanapatikana katika kijiji hiki, bado changamoto hiyo haikukoma. Hivyo wanakijiji walilazimika kuchangishana shilingi 10,000 kila kaya ili kuwaleta watu ambao waliamini ni wataalamu watakaobaini wachawi wa kijiji wanaokwamisha maendeleo katika kijiji hiki, ikiwemo upatikanaji wa maji. Baada ya wataalamu hao maarufu kama lambalamba kuletwa katika kijiji hiki, walianza operesheni ya kutafuta anayezuia upatikanaji wa maji, wakianza kwa mwenyekiti wa kijiji, jambo ambalo lilizua taharuki kijijini hapa kwa kuwa baadhi ya wanakijiji hawakukubaliana na jambo hilo. Kwa mujibu wa wanakijiji wa kijiji hiki, wamedai kuwa imewalazimu kufanya hivyo baada ya baadhi ya wazee wajulikanao kama vingunge wakiwa kwenye vilabu vya pombe kusema kuwa tuone kama maji yatatoka. Na wanakijiji baada ya kupitia changamoto hiyo ya maji waliamini kuwa waliosababisha tatizo hilo ni wazee hao. Wanakijiji wanasema kuwa walianza kwa kufanya tambiko kwenye kisima cha maji, lakini haikuzaa matunda. Hivyo walilazimika kuchangishana shilingi 10,000 kila kaya na kuleta wataalamu ambao waliamini wangewasaidia kubaini wanaokwamisha upatikanaji wa maji kwa njia za kishirikina. Oktoba 18, 2022, operesheni hiyo ya kijiji ilimkumba mzee huyu ambaye amesimama mbele ya mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Josephat Maganga na kusimulia machungu yake alivyokamatwa na watu hao maarufu kama lambalamba na kuchanjwa chale na kupewa masharti ya kutokula ugali kwa siku 4 huku akisubiri majibu ya ramli iliyofanyika.
Zablon Maroda.
Zabron Maloda. Karibu mzee Cosmas Zablon Maloda.
Asante kwa kupewa nafasi kama hii. Mimi katika kero yangu baba, na ninashukuru kufika kwako. Juzi kulitokea lambalamba hapa, mimi sikuifuatilia, nikaa niko nyumbani. Lakini baadaye akaja ndugu yangu mmoja kutoka Mpwapwa akasema, bwana, huku mimi nina harusi yangu, twende kanisaidie. Tukaondoka, tukaenda kwenye harusi, tukakuta hao jamaa wenye lambalamba wako hapo barabarani. Hatukusimama, sisi tukajua wana shughuli zao. Kwenda kule tumeshughulikia sisi kwenye harusi yetu, tumemaliza muda wa saa 8. Ninaanza kurudi. Kufika hapo kwenye nyumba ya mwanangu ili wanishushe kwenye pikipiki mimi niende nyumbani, nikavamiwa na kikundi cha lambalamba, watu si chini ya 50. Shida akasema, tunakutafuta wewe, ndio mchawi wa hapa, wewe ndio unayeroga kijiji hiki. Yule mgeni ambaye ametoka Mpwapwa akasema, jamani, huyu kivule mwenzangu amenipeleka kwenye harusi tena, haya mambo yametoka wapi? Akasema, wewe hatukutaki, tunataka huyo mzee. Mimi nikawa bado niko kwenye sebule pale kwa mwanangu, nimetulia, sisemi na mtu. Akaja maneno Kindole akanikamata, twende mzee. Nikamwambia wapi? Akasema unatakiwa nani ofisini. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, umati huo wote unataka waniue? Akasema hapana. Akaingia Tito. Nikamwambia bwana mimi sitoki. Akaja mwanangu Samuel akasema, baba, sasa hapa watu wakiingia watakuumiza, twende ofisini. Akawauliza watu, nyinyi baba mnamtaka aende wapi? Akasema ofisini. Akasema hamtampiga? Akasema hatuwezi kumpiga. Tito akasema hawezi kumpiga. Nilivyotoka tukaja wako nyuma wananifuatilia, kundi la vijana wakubwa. Kufika hapa barabarani tunavuka jiwe hili, nikapigwa. Naingia hapa ofisini, Watu wana mafimbo tu kama ng'ombe inakataa kwenda mnadani. Najiuliza nichokosa nini? Nafika pale wanafungua pale kwenye ofisi, wasema ingia ndani. Naingia ndani nakuta mtendaji yupo ndani. Mtendaji, sasa hili limetoka wapi? Akasema na mimi ndo limepigwa nikaingizwa huku. Mwenyekiti akasema mwenyekiti naye yuko kule, amemweka kule. Naye ana makosa kama sisi. Akasema yani haieleweki hapa mzee. Matusi hayo mama zangu na baba walitukanwa mpaka nikajua hiki kijiji kwa nini nilihamia hapa Seruka? Kwa nini nilihamia hapa? Hakuna amani. Yaani si watoto wadogo matusi, wakubwa matusi. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kweli amani ilivyobadilika kwenye lambalamba kuingia hapa mpaka leo mimi nina siku ya 4 sijala ugali. Nimechanjwa, wakasema usile ugali, ukila ugali unakufa. Chale hizi hapa ninazo.
Lambalamba ndio amekuchanja.
Wamenichanja mbele ya ofisi, tena mbele hata ya mwenyekiti wa kijiji na mbele ya mwenyekiti wa chama wa kata. Nikawauliza kisa, nikamwambia ngoja nipige magoti nisali ndio mnichanje. Wakanichanja, wakasema kuanzia sasa hivi usinywe maji, usile chakula, ukila chakula shauri yako. Majibu tutapata kesho kwenye ramli zangu. Wewe nasikia umepasua vibuyu vyangu, umevunja vyoo vyangu, wewe ndio umepiga simu Mpwapwa, wamekuja maskari kuvunja vifaa vyangu. Nikamwambia baba, samani, maskari hao mimi sikuwaona wala wana kijiji, nimewakuta wako salama, nikaenda kwenye harusi hiyo inatoka wapi? Hakuna sikusikilizwa. Akasema wewe si una watoto wengi, nitakuchanja chanja na wewe utafilisika kama mimi nilivyofilisiwa ni vyombo vyangu. Nikamwambia bwana, haya machale yako unaipiga Mungu atapokea na atanilinda. Ndio tatizo nililopata mpaka sasa hivi sijala.
Kuliwa shati.
Nimevuliwa shati nikachanjwa, na akaambia kwamba nisile chakula mpaka leo, nipeleke ng'ombe na mbuzi mbili wachinje, ndipo nipeleke ng'ombe na mbuzi mbili, ndipo sijui ndo waue zile mbuzi na ng'ombe, damu sijui wanimwagie, ndo waniruhusu nikale chakula.
Alafu ukachanjwa.
Mpaka sasa hivi sijala. Hata kama mna kipimo na tumbo kwangu, kuna soda tuna chapati ninazokula, ndio hiyo walisema tunakuruhusu hivyo. Hayo kama si mateso ya Kiyahudi ni nini? Nimemaliza.
Msimamo wa serikali juu ya kero ni nini? Nilikuwa nawaza sana. Ni nini hasa kero hii ya kuchanja chanja watu hovyo hovyo? Ni nini? Kero nyingine nimeshazizungumza. Msimamo wa serikali ni nini? Pande mmoja nimesikiliza kero zenu, excellent, watu wamekuwa wazi. Lakini kwa upande mwingine, kwa niaba ya serikali, nimesikitishwa sana na vitendo vya udhalilishaji ambavyo kwa kujua au bila kujua, kumbe kero kubwa ikiwa maji. We mzee uliyeruhusiwa kwamba hukuruhusiwa kunywa maji, njoo hapa, maanake unaenda kufa. Kama huwezi kunywa maji nikatoka hapa hujaruhusiwa kula chakula, maanake unaenda kufa. Njoo. Njoo. Anasema kwamba eti ndani ya tumbo lake kuna soda aliyokunywa tu toka juzi. Familia yake iko wapi? OCD. Hebu tuache wewe, tuende kwa nani? Na kuagiza ufike mpaka nyumbani kwa mzee huyu. Nimesema chukua maelezo yake yote. Nenda mpaka nyumbani kwa mzee huyu. Chakula kipikwe. Wewe ni kwa ajili ya usalama wa raia. Na ale chakula hicho huyu. Na endapo atapata madhara yote alichokiandika polisi na kila kitu, serikali yote itaishia huko. Atasakwa huyo, awe chini ya uvungu, awe chini ya maji, awe chooni, awe mnadani, awe na popote. Hatuko tayari kupoteza uhai wa huyu. Alizaliwa na haki ya kuishi anayo. Mungu amemuumba aishi mpaka atakapozeeka afe. Na una uhuru wa kufanya chochote ili mradi uvunji sheria. Mke wake yuko wapi? Watoto wako wako wapi hapa?
Una mtoto hata mmoja? Nendeni mkapike chakula. We bwana, baba anazuia kula, unakaa. Kumbe ndio umezuia. Yaani ingekuwa enzi zangu nimeshanyofua macho tayari. Yaani ingekuwa enzi zangu nimeshanyofua macho kabisa. Umefanya vizuri. Nendeni mkapike chakula, mzee ale akatoe maelezo yake, na OCD, OCS atakuwepo, atanipa taarifa. Alafu tutakuwa na kipindi cha matazamio. Kwanza mzee, usio na wasiwasi, kila mtu atakufa. Ninaomba baada ya hapo umpe kibali aende hospitalini, mganga akampime, tugundue hizi chanjo kama amewekewa sumu. Apimwe damu yake tuone kama amewekewa nini, sumu. Majibu yale yatatusababisha sisi tuchukue hatua za kisheria dhidi ya yoyote aliyeshiriki katika tendo hilo, ambalo baadaye kama likithibitika litakuwa ni tendo la mauaji. Tumemaliza hilo jambo. Please do it today. Na familia hii iongoze iende nyumbani, mzee akale chakula na anywe maji. Basi hicho kitu kilichokuwa kimewekwa hapa, bahati mbaya viongozi wa dini wako mbali, ningewaomba wanyanyuke na maombi, wakipige kishindwe na kilege. Hujui kwamba amekutegeshea ufe, usipokula unafanya nini? Akapimwa hospitali, nione hizo chanjo kama kuna sumu imebakia mwilini. Kimeeleweka? Anaitwa mzee nani huyo? Haya, Cosmas Maloda, ondokeni, nendeni. Lakini kabla ya hapo tangulieni kituo cha polisi wote, akatoe maelezo huyo. Mimi baada ya kusema hayo nirudie tena, Wanaseluka mko vizuri, lakini shida ndio hiyo iliyotokea, kufanya mambo kinyume cha kisheria hayapendezi. Hata Mheshimiwa Rais angekuwa hapa angesikitika sana na hatua mlizozichukua. Niwaombe muwe watulivu kama alivyosema huyu afisa wetu na alivyosema afisa wa jeshi la polisi. Hakuna aliyoko juu ya sheria, endeleeni kufuata sheria, muwe watulivu. Mpaka sasa hivi tunamtambua huyu kama mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, nasikia kapigwa. Ni kama mimi pale wangekuja watu wakapiga DC. Sasa rais anakuja anaambiwa DC kapigwa, yuko huko. Serikali inapigwa. Serikali hata angekuwa mwenyekiti mwenyewe hivi, mko kwenye majani, usisubutu kufanya kitu chochote. Kama anakosea, kuna vikao, tutakaa, tutaengua, tutatoa. Lakini ruhusa ya kuja, hata mimi ningeambiwa kwamba huyu ameshirikiana na Lambalamba kafanya nini, mmeniona nimeweza hata kupiga mkono, siwezi. Ni serikali hii. Bado nitamuita, sio wakati huu, nitamuita, tutakaa, tutazungumza kuelewa mambo mengine hapa. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ningependa kuishia hapo. Na sasa hivi nimeambiwa magari yanafika kwenye kisima, kwenye chanzo cha maji. Nataka niondoke na timu yangu nikaone hii kero kubwa ya maji, halafu yatakapoanza tuwaone vingunge wanavyojirusha juu kuyazuia maji haya, na wao bado tunaendelea kufanya hatua zingine, tutambue hawa watu wana nguvu zani za kuzuia. Na hata huyo Lambalamba nitamuita anielezee kazi aliyoifanya, nioanishe na ujira aliyopewa shilingi. Na naagiza marufuku, nimekataa kutoa malipo yasiyo halali, nimekataa kutoza malipo ambayo hayajaratibiwa na serikali. Kuna baadhi wanaweza kuona ni sawa kwa huduma inayotolewa, lakini malipo hayo kisheria hayakuandikwa popote, hayajaratibiwa, ni marufuku. Hakuna malipo ya shilingi 10,000. Na wewe utakayelazimishwa kuchanga, njoo nieleze, lakini ukiwa na jina la nani huyo, tutampoteza. Asante sana. Tuondoke tukaone.